Naam, nipo na Frederick Mwakalebela. Huyu ni mmoja ya wanachama na viongozi wa klabu ya Yanga ambao wameitoa Yanga mbali na sasa bado wapo nayo, na hatimaye Yanga mwaka huu inasherehekea ubingwa mara baada ya kupita na ukame wa zaidi ya miaka 4 mpaka sasa. Kombe hilo lilikuwa linashikiliwa na watani wao Simba Sports Club, lakini mwaka huu wamefanya baraa kubwa. Kama wanakumbuka mtazamaji, siku mbili zilizopita Dar es Salaam ilisimama, nchi ilisimama, dunia ilishangaa kushuhudia mapokezi makubwa ya kombe la Yanga. Maandalizi yalikuwaje? Hebu tuweze kujua sasa, ambaye leo hii wamewadidimiza Mtibwa na kuwapelekea kwenye playoff. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, tupo.
Kama kawaida. Naona furaha inatawala kabisa kwenye nyuso zenu.
Tuliahidi na tumetekeleza.
Ila kwa Mayele bado bana.
Ya, ni bahati mbaya, lakini Mayele ametoa mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Young Africans hadi kufikia pale. Kukosa kiatu cha dhahabu sio issue, lakini sema ni mchango wake kuhakikisha kwamba Yanga imefika pale ambako Yanga tulitaka tufike, ametufikisha. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwanza nampongeza Mayele kwa kazi kubwa aliyofanya, na hata wananchi wenyewe wana Yanga wameona kwamba amekosa kiatu cha dhahabu, lakini amefanyia na ameitendea kazi kubwa klabu ya Yanga Afrika.
Una neno gani kwa Mpole ambaye leo hii sasa amerudisha heshima kwa Tanzania?
Nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipompa pongezi. Nampa pongezi, amefanya kazi kubwa na yeye ameiheshimisha Tanzania na ameheshimisha na klabu yake pia.
Mechi ya leo ile imeonekana kama tofauti na ilivyokuwa imetabiriwa na wengi kwamba itakuwa mechi kali nzuri, lakini wengi wanasema hawajafurahishwa sana kwa mwenendo wa mechi japo mmeshinda.
Ya, kama unavyoona kwa mwalimu aliwapa nafasi wachezaji wengine ambao walikuwa wapate nafasi na wamefanya kazi, wameweza kufanikiwa na wameshinda. Kwa hiyo ni kitu kiasi kwamba unavyozungumzia kikomo na kikosi bora, ndio maana yake leo tumekiona. Kwa mwalimu wengi sana wachezaji bora, nyota wote wengi, asilimia kubwa, asilimia 80 amewapumzisha, lakini tumefanya vizuri na tumetoka na ushindi. Kwa hiyo mimi nazidi kuona kwamba kweli sisi kama viongozi tulioko madarakani tumesajili wachezaji ambao wanaweza kukupa sifa, wanaweza kukupa quality play, wanaweza kukupa ufanisi, wakakupa burudani na wakakupa ushindi wakati wote ambao unahitaji ushindi.
Namna ambavyo namuona Makambo, unadhani mtaendelea kumhitaji?
Unamlinganisha na nani? Ukiachilia Yanga unamlinganisha Makambo na nani? Unalinganisha na kina Mtibwa, unalinganisha na Kagera, unalinganisha na kina nani? Mtafutie mtu ambaye kutoka Yanga anaweza kumlinganisha na Makambo. Makambo is a quality player ambaye kila mtu ange
Unataka kusema kwamba akienda klabu nyingine yote anapata nafasi ya kwanza?
first 11 na captain wanampa.
Naam, leo hii Mtibwa unadhani wamefeli wapi?
Mtibwa ni kwamba waliingia bila kuwa na game plan, kwamba tukacheze na Yanga tupambane, tutoke sare au tushinde, kitu ambacho kimewashindwa. Walitakiwa waingia na game plan kwamba either tutoke draw au tuweze tukaifunga Yanga, kwa sababu kikosi kilichopo cha Yanga sio kile ambacho wenyewe ambacho walikuwa wanakiwaza. Kwa mimi nilikuwa nafikiria kocha Mayanga angekuja na game plan ambayo ya either tutoke draw au tushinde, lakini waliamua wafunguke. Na ukishasema unafunguka kwa Yanga unapoteza nafasi. Na kweli kipindi cha pili wamefunguka na matokeo yameonekana ndio hayo, wanakwenda kwenye playoff.
Yanga kwa unavyoitazama kwenye mashindano ya kimataifa, unadhani inakwenda kufanya kitu gani
Ndugu yangu, usajili unaokuja si wa kitoto.
kwamba mnaongeza mtiti mwingine?
Yaani wewe mwenyewe najua wewe ni Simba, lakini usajili unaokuja wa Yanga, wewe mwenyewe utakuja Yanga.
Kweli?
Utakuja Yanga.
Unajua kuna
Yanga Day wewe hapo wewe nakulasimisha kwa ni Yanga.
kwamba ni Yanga kivipi?
Yaani kile kikosi unakaaje? Yaani kwamba ukitaki. Ukitaki, yani labda unakuwa na husuda gani?
Wale wameleta kocha mpya, kocha wa kimataifa wanasema anakuja kufanya makubwa Tanzania.
Ana makombe mangapi? Ukiangalia CV yake hakuna sehemu yote ambayo amekaa katika timu labda miaka miwili, ni miezi ndio makombe tumeyaona, lakini mengi ni ngao za hisani.
Kwa maana kwamba unataka kusema hawajui kufanya chochote?
Siwezi kusema hawezi kufanya chochote. Naamini kama Simba itafanya usajili, usajili ndio utakao msaidia. Lakini kama kwa kikosi ambacho kipo hakitamsaidia kuweza kupata jina.
Morrison ambaye naona Yanga mnamtajataja sana siku za hivi karibuni, vipi?
Siwezi kulizungumzia hilo, labda FIFA na CAF ndio wanaweza kalizungumzia, lakini sio mimi.
Lakini bado mnamuhitaji.
Mimi nasema kila siku Morrison ni mchezaji mzuri, lakini kuhusiana na masuala ya Morrison kuja Yanga au kutokuwepo Yanga siwezi kuyazungumzia, ila ni mchezaji mzuri ambaye kila mtu angependa awe kwenye timu yake.
Simba unadhani wamefeli wapi msimu huu?
Msimu huu kwa kweli hata wewe ukiangalia Simba wamekosa kuwa na first 11. Kila siku wanabadilisha kikosi hapa na pale hapa na pale. Wameshindwa kuwa na first 11, hiyo ndio imewakosa katika msimu huu. Mimi leo hii hapa mimi na wewe tukikaa hapa zuka tukaambia kupanga namba 1 Yanga nani, namba 2 mpaka namba 10 tunapanga na tunaridhiana kabisa. Lakini wenzetu wale sasa utampanga Manula tu na Kapombe kulia kwisha. Kuanzia hapo ni bahatisha bahatisha kama draft.
Unataka kusema kwamba Simba bado wanatangatanga?
Sisemi kwamba wanatangatanga ni wamefeli.
Kwa nini wamefeli sasa?
Sasa hapo unaweza kunichokonoa.
Asante sana.